Ommy Dimpoz kwa mara ya kwanza ameweza kupanda kwenye stage baada ya kupitia kipindi kirefu sana kigumu cha kuugua na kuweza kupata matibabu ya muda kidogo. Sasa kwa kile kinachoonekana sasa hivi afya yake imeimarika, na hii ni baada ya mwenyewe kuweza kutangaza siku ya kwanza pale kwenye uzinduzi wa album ya Jux, ambapo alisema kwamba daktari wake ameshamruhusu sasa hivi kuweza kufanya shows, kwa maana kwamba afya iko vizuri. Na hata kwenye interview ambayo alifanya na Skywalker hapa SNS aliweza kuzungumzia swala hilo na kwamba sasa hivi ameruhusiwa kuweza kutumbuiza. Na kwa mara ya kwanza ameweza kupata nafasi kwenye Tigo Fiesta ya mwaka 2019 ambayo imeanzia pale jijini Mwanza, na yeye mwenyewe alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walitumbuiza pale. Na nimeangalia show yake, kwa kweli imekuwa ni show kubwa sana. Mashabiki wamempokea vizuri na inaonyesha kwa kiasi gani pengine walikuwa wamemiss kumuona akitumbuiza na kufanya kazi zake za muziki kama kawaida, jambo ambalo limemfanya hata yeye mwenyewe aweze kumwaga machozi. Unaweza kupata picha ile feeling ambayo yuko nayo baada ya kuikosa stage kwa muda mrefu sana akiwa kitandani na mapito yote ambayo ameyapitia, alafu leo anakuja na kuta mashabiki wanampokea tena kwa nguvu ile ile. Kwa kweli unaweza kaelewa kwamba ni moment fulani hivi ya huzuni sana, lakini ina furaha ndani yake. Na mwisho wa siku tuseme tu Mungu ni mwema, kwa sababu Ommy Dimpoz ameweza kurejea na anaweza kufanya tena kazi zake za muziki. Na kwenye show hii alipanda akiwa amekaa kwenye wheelchair, alafu Mwijaku ambaye ameigiza kama daktari akawa anamsukuma hivi, na Ommy Dimpoz mwenyewe amevaa kama mgonjwa. Unaelewa eh? Kwa hivyo imekuwa na ubunifu fulani ndani yake, lakini imekuwa ni show ambayo imeteka hisia za watu wengi sana. Ukizingatia tunafahamu yale yote ambayo Ommy Dimpoz amekuwa akimsibu kwa muda mrefu sana. Lakini kubwa na la msingi ni yeye kuweza kurejea na kufanya kazi zake za muziki kama kawaida. Sasa ameweza kuweka kipande kifupi cha show yake kwenye Instagram yake, alafu akaandika, sina cha kusema zaidi ya asante Mungu na asante mashabiki zangu, hashtag my first show, hashtag Fiesta levels baby, alhamdulillah. Na watu kibao hapa nimeona Idris, Salama Jabil, wote wamepita hapa kumpongeza na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ameweza kumwezesha tena kusimama na kuweza kutumbuiza kama zamani. Lakini ALIKIBA naye ameweza kuchukua hiyo video na kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika, Mungu mkubwa, welcome back Ommy Dimpoz, hashtag supported by Kiba, hashtag King Kiba. Na Ommy Dimpoz akaja ka comment hapa kwa kumjibu kwa kuweka kwanza emoji ya kopa, alafu emoji ya kushukuru, and then akaandika King. Kwa hivyo watu wengi sana wamefurahishwa na hiki na kuona kwamba ni wakati sasa wa Ommy Dimpoz kuweza kuendelea na kazi zake baada ya kusota kwa muda mrefu. Na Ommy Dimpoz naye amekuja kuongeza videos zingine kwenye Insta story yake ambazo hapa alikuwa anashukuru mashabiki, lakini vile vile anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa tena uwezo wa kusimama na kuweza kufanya kazi zake kama zamani. Sasa zitazame video hizi na kisha weka comment yako hapo, na kama bado hujasubscribe make sure unafanya hivyo kwa taarifa nyingi zaidi.
Alhamdulillah, yesterday was my debut. Since nimetoka mambo ya matibabu na nini. Yeah, it was emotional. I'm at the lounge on transit, Kilimanjaro Airport. Just came from Mwanza. Nimechoka kweli, nimelala kwenye massage seat, very tired from last night's show, but I want to thank everybody. I want to thank God and my fans, but I want to thank everybody. Allah is great, alhamdulillah.